Hizi kwa ajili ya kongamano kubwa kabisa la ukombozi wa ardhi sambamba na kwenda kuchovya miguu yetu kwenye mafuta ya upako. Ni ndani ya mji wa Tanga, na sasa sisi tayari tumekwisha kuwasili hapa airport ya Tanga kwa ajili ya kuweza kumpokea mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Kama ambavyo unavyoona mtazamaji, na hiyo ndiyo ndege ambayo imembeba mtumishi wa Mungu akiwasili ndani ya mji huu hapa wa Tanga kwa ajili ya kwenda kuzianza siku tatu maalum kwa ajili ya ukombozi wa ardhi sambamba na kwenda kuchovya miguu kwenye mafuta ya upako. Basi wakati huu tutakuwa tuna muda mzuri, tutazungumza naye pia mawili matatu mtumishi wa Mungu wakati atakapotua tu hapa. Lengo ni kuweza kujua amejiandaaje kwa ajili ya mkoa huu hapa wa Tanga, lakini pia wakazi wa Tanga na Watanzania kwa ujumla wategemee nini katika siku hizi tatu za baraka ambazo mtumishi wa Mungu atakuwepo ndani ya mji huu. Kama unavyoona mtazamaji, na hiyo ndiyo ndege ambayo imembeba mtumishi wa Mungu na kwa sasa inatua ndani ya mji wa Tanga, ikiwa ni ishara sasa ukombozi umekwisha kuingia ndani ya mji wa Tanga. Kwa hiyo wakazi wa Tanga na maeneo ya jirani, huu ni wakati wenu sasa wa kujiweka tayari kwenda kupokea neema kutoka kwa Mungu. Mtumishi wa Mungu amekwisha kutua ndani ya jiji hili la Tanga na tayari moto unakwenda kuwaka. Popote pale ulipo unapotazama na wewe unatusikiliza popote pale ulipo, ni wakati wako sasa wa kujiandaa kimwili, kujiandaa kiroho kwenda kupokea yale ambayo Mungu amekusudia katika mwezi huu hapo wa nne, mwezi wa kutoka. Lazima tukatoke. Yawezekana kuna mahali watu walikuwa wamewafunga, lakini sasa ni wakati wa kwenda kukombolewa. Kwa tuwakaribisha tu watazamaji pamoja na wasikilizaji popote pale mlipo, wakati utakuwa ni wakati wa baraka sana. Tutakwenda kuzungumza na mtumishi wa Mungu pamoja na viongozi ambao watakuwa wamekwisha kufika wakati huu hapa katika maeneo haya. Basi wakati huu hebu tuzungumze japo pia mawili matatu na baba yetu hapa mchungaji Pastor Emmanuel. Habari ya kwako mtumishi wa Mungu?
Salama kabisa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, amina.
Hongera sana pia kuwepo Tanga.
Tunashukuru sana.
Kwanza unaizungumziaje hali ya hewa ya Tanga?
Tanga kumekuwa vizuri na kwa sababu kamvua kamenyesha asubuhi, kwa tunasikia vizuri.
Amen. Amen. Sawa, mtumishi wa Mungu ndio huyu anawasili sasa Tanga. Labda una lipi la kuambia watazamaji na wasikilizaji wategemee nini ndani ya siku hizi tatu za baraka hapa Tanga?
Kwanza ni neema kubwa kwamba mtumishi mkubwa kama huyu anakanyaga katika mji wako, bila shaka ni wakati wa baraka sana.
Okay.
Na kila mmoja ategemee mambo makubwa kufanyika, ukombozi wa ardhi na ukombozi wa nyayo za watu. Bila shaka Tanga inawaka moto.
Amen. Bila shaka Tanga inakwenda kuwaka moto, mtazamaji na msikilizaji. Ni Pastor Emmanuel miongoni mwa mapasta ambao wanatoka kwenye huduma ya Inuka Uangaze ambayo inaongozwa na mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Na kama unavyoona, na hiyo ni ndege ambayo imebeba abiria ambao wamekuwasili hapa, ndani yake akiwemo mtumishi wa Mungu baba yetu wa kiroho Apostle Boniface Mwamposa Bulldozer. Kiukweli Tanga raha kama ambavyo watu wanasema, na raha yake ndio hii tunaiona leo hii. Man of God anashuka sasa ndani ya mji wa Tanga. Kwa kwetu sisi tunasema hii ni raha. Kama unavyosikia hiyo ndege ambayo inatua sasa ndani ya mji huu hapa wa Tanga, yote ikiashiria ni neema na baraka ndani ya mji wetu wa Tanga. Mtazamaji na msikilizaji, tunakwambia tu endelea kutazama, lakini kikubwa zaidi ni ukombozi wa ardhi sambamba na kwenda kuchovya miguu yetu kwenye mafuta ya upako. Ni siku tatu za baraka kuanzia leo siku ya Alhamisi tarehe 14, kesho Ijumaa tarehe 15, Jumamosi tarehe 16, mtumishi wa Mungu atakuwepo hapa Tanga. Kwa watu wa Tanga na mikoa mingine, huu ni wakati wa kujiandaa kwenda kupokea baraka. Tunaendelea kuwakaribisha watu ambao wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali. Kumbuka pia Tanga ni miongoni mwa mkoa ambao umepakana na nchi ya Kenya. Kwa wale ambao wako Mombasa, wale ambao wako mataifa ya jirani, nanyi pia mnaruhusiwa kuweza kuingia ndani ya mji wa Tanga. Lakini pia vile vile Tanga ni miongoni mwa mkoa ambayo pia imepakana na mikoa vile ya Arusha, watu wa Moshi na mikoa mingine. Kwa hiyo hata pia watu wa mikoani na wao pia tunaendelea kuwakaribisha wakaribie katika viwanja vya Usagara shule ya sekondari. Pale ndipo ambapo mtumishi wa Mungu ameweka kambi kwa siku tatu hizi za baraka ambazo atakuwepo hapa jijini Tanga. Kwa hiyo wakati huu kama ambavyo tumekuambia ni maandalizi tu ya kumpokea mtumishi wa Mungu Apostle Boniface Mwamposa Bulldozer. Basi kama ambavyo unavyoona, na hiyo ni ndege ambayo tayari imekwisha kuwasili katika uwanja hapa wa Airport Tanga, na tayari abiria sasa wanaanza kushuka taratibu kuashiria sasa waweze kutoka ndani ya uwanja huu. Kwa hiyo na mtumishi wa Mungu pia akiwemo, tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu. Lakini wewe ambao unatazama popote pale ulipo ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na wewe ambao unatazama pia popote pale ulipo duniani, huu ni wakati wako wa kuendelea kuinua kiwango chako cha imani, ukiamini kwamba siku hizi ni siku zako za baraka, ni siku ambazo utakwenda kufunguliwa na kukombolewa. Kwa tunawakaribisha watu wote ambao wanatazama wakumbuke kwamba ni ukombozi wa ardhi sambamba na kwenda kuchovya miguu yetu kwenye mafuta ya upako. Muda si mrefu mtumishi wa Mungu atakuwa sasa anashuka, na kama ambavyo unavyoona ni utaratibu huo, akiwa ameambatana na baadhi ya abiria anashuka taratibu. Yote hii ni kuashiria sasa tayari ukombozi umekwisha kuwasili ndani ya mji wetu wa Tanga. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha wale ambao wanatazama na wale ambao wanatusikiza kwa kupitia redio mbalimbali. Tayari mtumishi wa Mungu kama ambavyo unavyomuona pia, huyu ndiye ambaye anashuka akiwa ameambatana na miongoni mwa mchungaji Pastor Jonathan Semuhambo, akiwa taratibu sasa anaelekea mahali ambapo ameandaliwa katika airport hii hapa ya Tanga, na muda si mrefu pia tutazungumza naye, tutakwenda kufahamu mawili matatu machache tu kutoka kwake, amejiandaaje, nini wakazi wa Tanga wategemee katika siku hizi tatu za ukombozi wa ardhi sambamba na kwenda kuchovya miguu yetu kwenye mafuta ya upako. Sasa mtumishi wa Mungu anaingia kwenye chumba cha kusain. Wakati atapokuwa anaenda kusain pale, basi tutapata muda mzuri wa kuzungumza naye mawili matatu wakati huu ikiwa tayari amekwisha kuwasili ndani ya mji wa Tanga. Lakini pia wakati mtumishi wa Mungu ana sign pale, tungependa pia tuzungumze walau pia mawili matatu na miongoni mwa mchungaji ambaye ameambatana na yeye Pastor Jonathan Semuhambo, mawili matatu akiwa ameambatana. Wakati huu pia mtumishi wa Mungu ana sign. Kwanza baba, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Hongereni sana kwa safari.
Tunashukuru Mungu.
Sasa tumewasili Tanga na hii ndo Tanga ambayo mtumishi wa Mungu atakuwepo hapa. Awali ya yote, una lipi la kuambia wakazi wa Tanga, ikiwa huku Tanga kwa mujibu wa taarifa huku ni nyumbani pasta kwako, wewe ni nyumbani kwako, wewe ndo mwenyeji wetu, ungependa kuambia nini pia wakazi wa Tanga?
Kwanza niseme ni muda mrefu bado mtume hakupata nafasi ya kufika katika mji wa Tanga. Lakini mwaka huu kwa neema ya Mungu tumempata nafasi ya kuingia katika mji huu, na niwaambie watu wa Tanga kwamba mambo sasa yameiva. Lazima kila mtu atoke nyumbani akutane na upako, na familia nyingi zitakombolewa katika kipindi hiki.
Amen. Amen. Amen.
Ndio.
Asante, sisi tukushukuru sana pia Pastor, na asante sana.
Amen. Asante.
Haya, mtazamaji na msikilizaji, ni Pastor Jonathan Semuhambo, lakini sasa tunakwenda kuzungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Apostle Boniface Mwamposa Bulldozer, kama ambavyo tumekuambia amekwisha kuwasili na tayari yuko Tanga. Awali ya yote, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen.
Hongera sana kwa safari.
Tunamshukuru Mungu tumefika tayari Tanga.
Sisi tukukaribisha kama ambavyo wananchi pia wametukaribisha. Karibu sana Tanga, wanasema Tanga raha, Tanga nzuri, hali ya hewa. Kwanza ungependa kuambia nini wakazi wa Tanga, ikiwa ni miaka kama 4 imepita hivi tangu umekuja Tanga, miaka mingi kidogo, na hatimaye unarejea tena Tanga, una lipi la kuambia wakazi wa Tanga?
Jambo kubwa, amini tu, tumefika Tanga na Mungu amenituma kukufungua, kuponya, kuinua maisha wengi. Na Mungu anapotuma mtu maana yake ameona mateso yao. Mungu anapotuma mtu maana yake ameona mizigo ya watu. Unaweza kuwa unaishi lakini una mizigo hujui iko wapi. Lakini Bwana amenituma kukufungua. Kama una mizigo maana yake umebebeshwa, au kama una vifungo maana yake kuna watu wamehusika kukufunga. Kama kuna watu walituma kukufunga, Mungu amenituma kukufungua.
Amen.
Na ndio maana tumekuja Tanga, na Mungu hawezi kukuleta mahali bila kuona uhitaji wa watu. Kwa hiyo Mungu ametupa kibali kwa miaka kadhaa sasa hatujafika, lakini tumekuja kwa sababu ya kibali cha Mungu. Mungu ametupa nafasi kwa ajili ya Tanga, na Tanga lazima itafunguliwa. Ardhi yako, maisha yako, nyumba yako na familia yako itakombolewa. Hii ni operation Komboa Familia pia. Yeah.
Sawa, tumeona pia wakati huko Dar es Salaam tutangaza kwa habari ya siku ya Ijumaa pia kutakuwa kuna mkesha mkubwa, kutakuwa kuna masaa matatu ya baraka ambayo ataruka live kutokea huku Tanga. Una lipi la kuambia Watanzania kwa ujumla, kwa sababu kama wamekuwa wana hamu kubwa hivi ya kutaka kujua Ijumaa itakuwa ni siku ya namna gani, na tukumbuke kwamba tutakuwepo huku Tanga. Ungependa kuambia nini Watanzania kwa ujumla ambao wanatazama na wale ambao wanatusikiza kuhusiana na siku ya Ijumaa?
Watu nataka waelewe, Ijumaa inaitwa Ijumaa Kuu. Kibiblia Ijumaa Kuu maana yake ni Ijumaa ya Pasaka ambayo Yesu aliteswa na kufa, ambao Pasaka katika Agano la Kale, siku kama ya leo, kama ya Ijumaa, ni siku ambayo walichinja kondoo na wakala usiku. Na ule usiku tunaita usiku wa ushindi, usiku wa kutoka, usiku wa Pasaka. Kwa kila mtu ajiandae kutoka katika vifungo, kutoka katika mikono ya giza na nyumba yake kufunguliwa. Na walikuwa wakula Pasaka usiku katika nyumba zao. Na ndio maana nataka kila mmoja uwe nyumbani kwako, uwe katika mahali unapoishi, na usikilize redio au TV. Nitakuwa live, japokuwa sitakuwa viwanjani. Viwanjani nitakuwa jioni, lakini usiku Tanga sitakuwa viwanjani. Nitakuwa mahali ambapo pameandaliwa kwa ajili ya Pasaka. Kumbuka, kabla ya Pasaka Yesu aliandaa mahali pia. Sasa tutakuwa mahali ambapo pameandaliwa kwa ajili ya kuachilia upako wa Pasaka kwenye nyumba za watu na maelekezo sahihi. Unahitaji kuwa na maelekezo. Mungu aliwaambia wana wa Israeli siku kama ya Ijumaa Kuu hiyo kwamba wawe nyumbani, wale nyama ya Pasaka usiku na wafuate maelekezo, wale wakiwa wamesimama na wamevaa viatu na wamefunga mikanda. Hiyo ilikuwa ni maelekezo ya Mungu. Sasa fuatilia siku hiyo, masaa matatu ya ushindi ya usiku wa Pasaka, masaa ya kukombolewa, masaa ya kufunguliwa, ni masaa ya kutoka. Huo unaitwa ni usiku wa ushindi au usiku wa kutoka.
Amen. Sawa, umeshaingia Tanga, ungependa kuambia nini wakazi wa Tanga, wategemee nini katika siku hizi ambazo utakuwepo hapa Tanga?
Jambo kubwa, jiandae kufunguliwa. Amini tu. Mungu anapotuma mtu habahatishi. Na mimi nimekuja Tanga sibahatishi. Jiandae kufunguliwa, jiandae kuponywa, jiandae kubarikiwa, jiandae kuinuliwa, jiandae kutoka mikononi mwa watu waliotesa maisha yako. Na ni siku tatu za baraka. Jambo kubwa, amini tu. Uponyaji ni bure, kufunguliwa ni bure, na kubarikiwa ni bure. Mungu amenituma kwa ajili yako. Wewe fika uwanjani, amini tu. Na walio nje ya mikoa ya mkoa wa Tanga, kokote uliko, kama ni karibu, wahi njoo. Lakini kama ni mbali, nchi yoyote, jiandae kwa imani yako, utapokea. Umbali hautakuzuia kupokea. Kwa jina la Yesu.
Amen. Sisi tukushukuru na tukutakie pia mapumziko mema na maandalizi mema kwa ajili ya kongamano la siku ya leo, mtumishi wa Mungu.
Amen. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen. Mtazamaji na msikilizaji, ni mtumishi wa Mungu Apostle Boniface Mwamposa Bulldozer, na kama ambavyo umeweza kusikiliza, kikubwa zaidi amewaambia watu pia wajiandae kwenda kutoka. Ni siku tatu za baraka ndani ya mji wa Tanga ambao Apostle yuko hapa. Kwa hiyo tayari amekwisha kumaliza pia taratibu za hapa airport, na sasa pia anatoka akiongozana na baadhi ya viongozi kutoka kwenye huduma ya Inuka Uangaze. Yote hii sasa ni kwa ajili ya kuelekea kwenye kongamano. Kumbuka leo ndo siku ya kwanza ambao tunakwenda kuanza kongamano hili kubwa la ukombozi wa ardhi, sambamba na kwenda kuchovya miguu yetu kwenye mafuta ya upako. Na sasa mtumishi wa Mungu ndo anatoka kwa mujibu wa utaratibu wa eneo hili, akiwa ameambatana na viongozi kama ambavyo nimesema. Lakini pia yote hii tuendelee kuwakaribisha watazamaji na wasikilizaji maeneo mbalimbali katika mji huu wa Tanga na mikoa jirani. Tunawakaribisha katika viwanja vya Usagara Sekondari katika siku hizi tatu za ukombozi wa ardhi, sambamba na kuchovya miguu kwenye mafuta ya upako. Kumbuka kubeba udongo kidogo tu ambao utakao kuja nao kutoka kwenye nyumba yako, kwenye ardhi yako, na popote pale ambapo wewe unaitumia ardhi yako, make sure unabeba udongo kidogo unakuja nao. Lakini siku hizi pia Jumaa tutakwenda kukomboa pia ardhi, lakini kama amesema pia Ijumaa usipange kukosa, utakuwa ni usiku wa kutoka, usiku wa ushindi. Maelekezo nadhani pia ataendelea kuyatoa. Kikubwa zaidi, endelea kufuatilia vyombo vyetu vyote vya habari, radio, TV pamoja na mitandao ya kijamii kuendelea kupata update ya siku tatu hizi za baraka ndani ya mji wetu wa Tanga. Basi wakati huu mtazamaji na msikilizaji, tupende tu kukushukuru wewe ambao ulikuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa matangazo haya mpaka hapa ambapo tunakwenda kufikia kikomo, na huyu mtumishi wa Mungu sasa akiwa anaondoka katika eneo hili la uwanja wa airport. Wakati huu basi tukushukuru, turudishe tu matangazo haya studio namba 1 kuendelea na matangazo mengine. Kwa niaba ya crew nzima ya Arise and Shine Media, mimi naitwa Andrew Michael Chopa. Mungu akubariki kwenu studio namba 1.